Yesu asifiwe. Mtumishi unayeniangalia wakati huu, ni Jumapili tena njema ya mwanzoni mwa mwezi wa tatu, na leo tulikuwa tuna ibada njema hapa FPCT Galilaya Mafiga, na tulipata kufundishwa somo zuri sana na Pastor Julius Fumbo kuhusu maombi ya familia. Maombi ya familia ni mazuri sana ndugu unayenitizama. Unaweza ukawa huelewi nini maana ya maombi ya familia, lakini ngoja nikufahamishe kwamba ukiwa unaombea familia yako ni unaweka ulinzi mkubwa sana katika familia yako. Kuna kuombea vingi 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 ambavyo zaidi ya yote unaweza ukakemea roho ambazo zinafuatilia familia yako. Twende tukamtazame mhubiri wetu ambaye alitufundisha somo zuri la maombi ya familia, tupate kusikiliza mawili matatu kutoka kwake, tushare na wewe ambavyo tulijifunza kutoka FPCT Galilaya Temple.
Watu hawakumkubali. Lakini nachojifunza nini kwa Nuhu? Alianzia nyumbani kwake. Jamani, haleluya. Ayubu, Nuhu alishughulika na familia yake. Nuhu akashughulika na watoto zake na wake wa watoto zake, akiwaambia habari njema, akiwaambia ufalme wa nani jamani? Wa Mungu, akiwaambia kwa habari za gharika. Nuhu akashughulika. Jamani, haleluya.
Amen.
Watakatifu, haleluya.
Amen.
Ni vizuri kuipenda familia yako jamani, amina. Familia yako ni jambo la muhimu, na ndio maana cha kwanza kwenye familia, penda mkeo, penda na watoto wako waliotoka kwenye jamani, kwenye viuno vyako au kwenye tumbo lako. Na ndio maana wazazi wenye uelewa hata wanapotoa sadaka zao wanaweka na watoto wao. Jamani, amina. Jamani, amina.
Amen.
Ndio maana wanaambia tolee mtoto wako aliyoko tumboni, tolee mtoto wako aliyezaliwa. Nuhu akashughulika, akamwambia Mungu ilipofika nyakati na majira, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na nini jamani, na jamaa yako, waingie kwenye safina, yeye pamoja na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwema mbele zangu katika kizazi hiki. Familia. Ndiyo maana tunaposema siku 21 za kuombea familia, kina mama msilegee. Haya ndiyo maombi ya kuchukua hatua, kuombea mume wako, kuombea mke wako, kuombea watoto wako, kuombea wajukuu zako, kuombea wake watakaoolewa na watoto wako. Leo tunaviluka njia njia, akimuoa ni changamoto, familia faida pendwa inapasuka. Ombea watoto wako, wapeleke Bwana, waambie Mungu afanye jambo juu yao. Jamani, haleluya. Watakatifu, haleluya. Waweke mikononi mwa Mungu. Mungu, naombea mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, na ikiwezekana usilale bila kuwataja watoto wako kwa kadri ulivyo nao. Waombee watoto. Mwanamke mvivu usiyeweza kuombea watoto ni hatari. Mwanaume mvivu usiyeweza kuombea watoto wako ni hatari.
Baada ya kumsikiliza pasta yetu Julius Fumbo, tulipata wasaa wa kuongea na washirika wawili watatu kuweza kujua wamejifunza nini kwenye hili somo la leo. Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Gloria Salomon Mapunda, natokea Galilaya Temple Mafiga.
Unaitwa Glory. Glory, leo umejifunza nini kwenye somo lilofundishwa Pastor Julius Fumbo?
Nimejifunza kukataa roho za kulisi, roho za kulisi, za uzinzi, uasherati.
Nini umuhimu wa maombi ya familia?
Maombi ya familia, ninaombea familia yangu iwe na amani, upendo na isiwe na mgogoro gogoro wa familia, iwe na amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa James Mhando, natokea hapa kanisani Galilaya Temple Mafiga, Morogoro mjini.
Kwa somo la leo umejifunza nini mtumishi wa Mungu?
Kwa somo la leo tunamshukuru Mungu, tumejifunza habari ya kukataa roho za kurisi. Maana mara nyingi unakuta kwamba watu wanakutana na mambo ambayo hasa mambo ya kifamilia. Kwa mfano inakuta kwamba mtu anakuwa anarisi vitu ambavyo kwa mfano kufa mapema.
Kuna mambo kwamba mtu kutofanikiwa. Kwa hiyo vyote hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa kwamba ni vitu vya kurisi.
Unawaambia nini ambao wana roho za kurithi ndani yao lakini wanashindwa kuzikemea?
Kwa ushauri ni kwamba kwa maombi ndio zinaweza zikatoka roho hizo. Kwa sababu bila kuomba mambo hayo hayawezekani. Kwa hiyo yote hayo anaweza akayashinda kwa kuomba.
Na ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia mawili matatu kutoka kwa washirika wetu hapa FPCT Galilaya Temple, tuzidi kuwa na maombi ya familia. Maombi ya familia ni ulinzi mkubwa sana sana katika maisha yetu. Na kama unavyoona mazingira ya hapa FPCT Galilaya Temple, ndugu unayenitizama, usishangae kuona tuna ujenzi ambao unaendelea mkubwa wa kanisani kwetu. Usije ukashtuka kuona mbona kanisa lina mbao, lakini tuna ujenzi mkubwa sana ambao unaendelea hapa. Na ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia mawili matatu kutoka kwa washirika wetu hapa FPCT Galilaya Temple, tuzidi kuwa na maombi ya familia. Maombi ya familia ni ulinzi mkubwa sana sana katika maisha yetu. Ulikuwa nami Aki Donesian kutoka FPCT Galilaya Temple. Uwe na Jumapili njema.